Yes bana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea ndani na nje ya mpaka soka Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC, lakini pia na CAF Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, kukiwa na zikiwa zimebaki siku chache au masaa machache lile dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi, vilabu vikiwa katika mawindo kuwatafuta wachezaji ambao watafiti katika nafasi mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha vikosi vya timu mbalimbali zinazoshiriki mashindano mbalimbali ya Afrika, lakini pia ya nje na ndani ya soka la Afrika. Dirisha dogo hili kwa upande wa Simba Sports Club, unaambiwa taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba dili la Adebayo limeanza upya, lakini linasubiri baraka ya kikao cha kocha Benchika na mabosi watakaoongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Try Again, ambaye inaelezwa yuko nje ya nchi. Nyota huyo mbali na kucheza kama winga wa kushoto, lakini anamudu ile ya kulia na kucheza kama mshambuliaji wa kati, kitu ambacho kimefanya mabosi wa Simba kumpigia hesabu zaidi, japo maamuzi ya mwisho yanaelezwa yatakuwa ni kwa kocha Benchika. Benchika aliwahi kumkuta Adebayo RS Berkane, ingawa kumtumia sana, lakini sasa ametaka kuanza kujiridhisha kama bado yuko kwenye ubora. Mbali na Adebayo, Simba inahusishwa na usajili wa kiungo mkabaji Eliki Mbogossom kutoka Chadi na winga mzao wa Ladack Chasambi anayekipiga Mtibwa Sugar, sambamba na beki wa kati Rame Kilawi aliyepo Coastal Union. Hizo ni tetesi za usajili katika dirisha dogo hili linalokaribiwa kufunguliwa hivi karibuni, au dakika chache au masaa machache yajayo. Hivyo klabu ya Simba ipo mbioni kumnasa usajili wa Adebayo ili kuimarisha safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo. Lakini pia klabu ya Yanga nayo ipo mawindoni kutafuta striker ambaye atakuwa na uwezo wa kutoa matokeo muda wowote, kwa maana ya kuweza kushambulia kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni moja kati ya mastriker hatari kuwahi kutokea katika soka la Tanzania. Lakini pia mengi yanaendelea, kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea au zitaanza rasmi muda mchache ujao, kwa maana ya dirisha dogo litakapofunguliwa, basi vilabuni vinaingia sokoni kwa ajili ya kusaka wachezaji ambao wataenda kufanya vizuri na kuimarisha safu za ushambuliaji, lakini na maeneo mengine yenye mapungufu. Klabu ya Simba ndo inafanya jitihada zaidi kuhakikisha inapata washambuliaji bora kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza. Lakini pia Yanga wanamtafuta striker ili aweze kufanya makubwa zaidi kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye alitimkia kule Misri kukipiga katika klabu ya Pyramid. Hivyo salia hapa hapa, utakusogezea habari zote za kimichezo, lakini pia na tetesi hizi za usajili. Pindi usajili utakavyofanyika basi utasogezewa hapa. Usisite kusubscribe channel hii kwa maana utapata habari zote za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye kwa wakati huu.